Nchini Tanzania, mkoani Ruvuma, kilimo cha mahindi ni uti wa mgongo wa eneo hili. Zaidi ya 60% ya ardhi ya mkoa huu inakadiriwa kutumika katika kilimo cha mahindi. Hii leo nakuletea habari mpya kuhusu bei ya zao hilo katika msimu wa mwaka 2025 2026. Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Kwa up to date zaidi tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele. Kumbuka kuungana nasi kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula NFRA umeanza rasmi msimu mpya wa ununuzi wa mahindi wa mwaka huu na umeweka bayana kuwa bei ya kilo moja ya mahindi ni shilingi 700. Akizungumzia msimu mpya, meneja wa NFRA kanda ya Songea amewataka wakulima kuepuka kupotoshwa kuhusu bei na kuhakikisha wanauza mahindi yao katika vituo rasmi vilivyotengwa.
Bei mpaka sasa hivi ya kununulia mahindi ni shilingi 700 kwa kilo. Kwa hiyo wananchi wasije wakadanganywa na watu katika maeneo tofauti tofauti kwamba bei za Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ziko chini. Maana jana pia nimesikia kuna mtu ananipigia simu ameambiwa kwamba mkoa umetangaza bei ni shilingi 500, lakini bei ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ambayo inasimamiwa na serikali ni shilingi 700 kwa kilo kwa kila mmoja. Haijalishi ni kwa mfanyabiashara au mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo bei hiyo ni kwa watu wote, shilingi 700 kwa kilo. Kwa hiyo Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula inaendelea na taratibu za kuangalia uhitaji wa maeneo mengine au vituo vingine kwa ajili ya kununulia kutokana na misongamano iliyopo kwenye baadhi ya vituo ili kuwarahisishia wananchi.
Mkuu wa wilaya ya Songea Wilman Kapenjama Ndile amewataka watumishi kuhakikisha wanazingatia bei hiyo elekezi ya mahindi na kwamba serikali iko macho kuwasimamia zoezi hilo.
Kama serikali tumeanza kupokea mahindi kutoka kwa wakulima. Sasa mimi ninachotaka kuwaomba wananchi wa wilaya ya Songea wajitokeze kuuza mahindi yao sasa hivi. Bei ya shilingi 700 inalipa. Sokoni mahindi ni shilingi 500 kwa kilo, lakini serikali yenyewe inanunua shilingi 700. Hakuna rushwa, hakuna upendeleo. Na wananchi nimewapa namba yangu ya simu, wakipeleka mahindi alafu wanaambiwa eti mifuko imepotea haipo, hiyo sio sawa. Eti wanaenda pale wanaambiwa oh, sijui namna gani tunapima sijui namna, wanawacheleweshea kupima mahindi yao, hiyo pia sio sawa. Wapige simu ya mkuu wa wilaya, na mimi kama mkuu wa wilaya nitachukua hatua haraka sana kuhakikisha kwamba wanapata haki yao.
Kwa wakulima wa mahindi, hii ni fursa muhimu kuuza mazao yao kwa bei nzuri na salama. Ikumbukwe katika msimu wa mwaka 2024 NFRA ilinunua tani 72,000 za mahindi.